E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, na hivi ni kutokana na kwamba of course watu ambao wanakuwa wanahusishwa hapa bwana wamekuwa na uwezo mkubwa sana hasa kwenye industry ambazo wapo au kwenye career ambazo wamekuwa wakizifanya. So it means wanakuwa na idadi kubwa ya watu ambao wameweza kuwafollow, watu ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku, watu ambao wanahitaji kuweza kujua au kujuzwa vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen kwa hawa macelebrity wakubwa sana sana sana. So hapa 255 bwana leo kumeweza kuumana kweli kweli, na tumeweza kuona kweli bwana kilichoweza kuhappen kimeweza kuzua attention kweli kweli, kwa sababu kinawahusu macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 nyumbani kabisa, na of course wamekuwa ni gumzo kweli kweli, na industry ya music au kiwanda cha muziki kimekuwa kikiwatambua kwa ubora wao mkubwa sana ambao wamekuwa wakiufanya kwenye engo ya music, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakipindua muziki na kuendelea kuwavutia idadi kubwa watu katika engo mbalimbali ambazo wanakuwa wanazitengeneza mahususi kabisa kutoa burudani na kutoa elimu kwa idadi kubwa watu ambao of course wanakuwa na lock in katika miziki yao ambayo wamekuwa wameitengeneza. So hii ni moja kati ya issue ambayo inamhusu moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kweli kweli katika engo ya music na muziki bwana, umi napenda kutemka kwake ni kama backbone hivi, yani kimaanisha kwamba ni uti wa mgongo wa kila kitu ambacho yuko nacho, kwa sababu utajiri mwingi ambao yuko nao basi umetokana na engo hii ya muziki ambao of course umeweza kuwa ni source kubwa sana yeye kuweza kuokota kipato na mwisho siku kuweza kufungua media yake, yeye kuweza kuokota kipato, kuweza kufungua betting platform yake, yeye mwenyewe kuendelea kukua zaidi na kuweza kujikuta anapata makampuni tofauti tofauti kufanya naye kazi, ambayo mfano Serengeti, tumeweza kuona Airtel, Pepsi, wote hao bwana wameweza kuingia mkataba na kuweza kufanya na Diamond Platnumz katika vipindi tofauti tofauti, na vyote vimekuwa vikienda kumlipa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nje ya hapo pia kuna product yake mpya ambayo anaileta sokoni, lakini hii bwana, kutokana na ile fans naweza nikasema famous ambao yuko nao na kuwa na idadi kubwa ya fans pia, it means mziki umeweza kuboost product hii bwana kuanza kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa bado hajaweza kuitaja jina ni product itakuwa ya aina gani sana sana, lakini kwa zile element ambazo alikuwa anazionyesha watu wengi wanahisi kwamba ni product ya sabuni ambayo inakuja kuachiwa hapa katikati, kutokana na moja kati ya ujumbe wake ambao aliweza kuandika katika kipande cha Insta story kwa kuweza kudai kwamba hivi ni minguo yake michafu au mijombo yetu michafu au sabuni za hivi sasa zimekuwa hazina ubora. So hii ni moja kati ya quote ambao watu wengi wakaweza kuunganisha na kile kitu ambacho aliweza kukizungumza katika usiku haujui, kwa kuweza kujua kwamba okay, labda product ambayo inakuja itakuwa ni product ya sabuni ambayo yeye anaamini kwamba itaweza kufikia idadi kubwa watu sana na wengi wataweza kuipokea katika mikono miwili. So hii ni issue ambayo of course imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii, lakini at the end of the day bwana, utajiri wake wote ambao yuko nao na ndoto yake kubwa ambayo yuko nao ya kuja kuwa tajiri namba moja duniani, ambayo hii aliweza kuiannounce katika usiku wa haujui kwa kuweza kuwajuza watu kwamba kuna moja kati ya ndoto kubwa ambayo yuko nayo katika maisha, na naamini kwamba siku moja itakwenda kutimia, kwa sababu anaamini kila kitu kinawezekana chini ya jua, ila tu ukiweza kumwomba Mungu, lakini pia ukaenda kuifanyia kazi ndoto yako, na tunaona kweli anaifanyia kazi ndoto yake, kwa sababu tunaona anawekeza, kwa sababu huwezi kuwa tajiri namba moja duniani kama ufanye investment au uwekezi katika vitu vingi ambavyo vitakuwa vinakuingizia cash flow au mzunguko wa fedha ambao unakuwa active kila siku. So at the end of the day bwana, kuna moja kati ya issue ambayo imeibuka bwana, na hii bwana ikiwa inamhusu moja kati ya mwanadada kutokea katika kiwanda cha music ambaye huyo si mwingine bali ni Nandy, ambaye of course kwa jina jingine anaenda kama African Princess, na of course hii ndio hata ni record label yake pia ambayo yuko nayo, ambayo of course imemtoa msanii kama vile Yammy ambaye of course anafanya vizuri sana kwenye game na anazidi kuendelea kupindua mziki katika level ya hali ya juu sana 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 sana. So kuna issue ambayo imekuja ku happen baina ya hao watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Nandy, ambaye of course wote bwana wamekuwa kwenye industry ya music kwa kipindi cha muda mrefu sana sana, na huyu Nandy naweza nikasema ni GOAT katika upande wa muziki kwa females, kwa sababu ndiye ambaye mwenye mafanikio makubwa sana kuzidi artist mwingine. So hichi ni kitu ambacho of course kinazidi kumpa advantage kubwa sana ya kuweza kujikuta bwana ana uwezo wa kushindana na mtu mwingine. Lakini kwa upande wa male basi huwezi kumwacha Diamond Platnumz ambaye ana mafanikio makubwa sana kwenye upande wa muziki, lakini pia in general ndiye ambaye anakimbiza kweli kweli. So kuna issue ambayo imeweza ku happen hapa katikati ikiwahusisha hawa watu wawili kutokana na jambo ambalo Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Nandy, na hili ndilo ambalo limezua gumzo kweli kweli, na idadi kubwa watu imeweza kushangazwa kwa Hichi ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa Nandy. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu kama vile imekuwa na doubts na hichi kitu ambacho kimeweza kuhappen na imeweza kuachia maswali mengi sana ambayo haya bwana, of course sidhani kama atakuwa na majibu kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba before ya Diamond Platnumz kuweza kuintroduce kitu chake ambacho kinaitwa Haujui, kwa lengo kuja kutujuza vitu vingi sana ambavyo anaweza kuvizungumza pale, kama kuweza kuizindua Wasafi Festival ambapo of course ataanza mikoa mbalimbali, na of course itakuwa ni moja kati ya show ambayo alidai kwamba ni balaa sana, tofauti na ule uchafu ambao uliweza kufanyika hapo way back. So Nandy aliweza kuanzisha Nandy Festival akiwa amepata support kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Billnass, na akaweza kuintroduce baadhi ya wasanii ambao watakuwepo. Atakuwepo Marioo, atakuwepo msanii kama vile Diva, lakini pia atakuwepo msanii kama vile Anjella na wengine wengi ambao of course wanaonekana playlist yake ni kubwa sana, na akaweza kudai pia huenda akatokea surprise akawepo hata Zuchu kwenye Nandy Festival. Lakini at the end of the day tumeweza kuona wameenda kuperform, Baba Levo naye alikuwepo, ameenda kuperform Kigoma na vitu kama hizo, lakini Diamond Platnumz amekuja kuintroduce Wasafi Festival na kuweza kutaja list pia ya wasanii wale wale ambao watakuwepo. Atakuwepo Marioo, atakuwepo Baba Levo, atakuwepo Anjella ambaye of course kapata nafasi hiyo, atakuwepo Zuchu, atakuwepo Marioo naye. So hivi vyote vinadhihirisha kwamba kuna namna fulani kama kuna ufinyu wa wasanii katika tasnia, na hii bwana ndio ambayo imeweza kusababisha watu wengi waweze kuiongelea katika level ya hali ya juu, tofautisha kama vile Super Bowl ambayo ipo Marekani na imekuwa ni gumzo kwelikweli, ya mtu kama Kendrick Lamar kuweza kupata nafasi ya kuperform na Lil Wayne kuweza kuachwa. So watu wengi wamekuwa na doubt na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.